Napenda niwakumbushe na kuwasisitiza kuwa kwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi ni vema mkavishirikisha kwa karibu vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi katika maeneo yenu kuhusu masuala ya kiuchaguzi ambayo wanastahili kushirikishwa, kwani jambo hilo litawarahisishia utekelezaji wa majukumu yenu. Kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi, maana yake kura zianze kupigwa saa 1 kamili asubuhi.
Na jumla ya halmashauri 9 na kata 9 ambazo zitafanya uchaguzi. Ya kwanza ni halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ambayo ina kata moja itakayofanya uchaguzi, kata hiyo ni Isebia, ina jumla ya watendaji 7 wakiongozwa na RO, yaani msimamizi wa uchaguzi. Halmashauri ya pili ni halmashauri ya Kigoma Ujiji ambayo nayo ina kata moja, kata ya Kasingirima, ina watendaji 7 wakiongozwa na RO. Halmashauri ya tatu ni halmashauri ya manispaa ya Musoma, nayo ina kata moja, kata ya Mshikamano, nayo ina watendaji 7. Halmashauri ya nne ni halmashauri ya wilaya ya Butiama ambapo kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Busegwe, nayo ina watendaji 7. Halmashauri ya tano ni halmashauri ya wilaya ya Kwimba ambapo kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Mhande, ina watendaji 7. Halmashauri ya sita ni halmashauri ya wilaya ya Sengerema na kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Buzilasoga na ina watendaji 7 pia wakiongozwa na RO. Halmashauri ya saba ni halmashauri ya wilaya ya Nkasi na kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Kabwe, nayo ina idadi 7 ya watendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya nane ni halmashauri ya wilaya ya Meatu na kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Bukundi, ina watendaji 7 wakiongozwa na RO. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni halmashauri ya manispaa ya Tabora ambayo ni wenyeji wetu. Kata inayofanya uchaguzi ni kata ya Ndevewa na hapa mbele yako kuna watendaji 7 wakiongozwa na RO.